Okay. Habari ya asubuhi wana ghetto na Wakenya kwa ujumla. Huyu ni Gaucho Ghetto President, mwanasoja wa Raila Amolo Odinga. Iko mambo nataka kuzungumzia kwa hii mambo ya sijui BBC ama CNN ama Al Jazeera ambayo sahii iko hapa Kenya. Ya pili nataka kuongea historia ya Gachagua na ile kikundi kuungana. Ya tatu nataka kuongelea mambo ya Raila Odinga pia. Ya kwanza mimi nataka niulize Wakenya, hata kama sisi ni wajinga na watu wengine hapa Kenya wanafikiria kila watu ni wajinga, wanafikiri hii system ni watu wajinga ndio bado wako kwa hii Kenya, ambayo wanauziwa uoga, wanauziwa ujinga, wanauziwa ufitina na upumbavu ili watafute mbinu ya kuingia kwa power na backdoor. Kitu ya kwanza, mambo ya documentary ambayo imetolewa ni uchungu, vijana waliuliwa, ambayo mimi kama ghetto president, kama Gaucho, kama sisi wana supporters wa Odinga hatujawahi furahia hiyo kitu na tutawahi furahia kwa sababu sisi imetufanyikia since independent mpaka leo, watu wetu wameuliwa, especially Luo community wameuliwa sana. In 2007 Kalenjin community bado waliuliwa sana. Juzi in 2013 iko watu bado waliuliwa sana kutoka kwa watu wetu. In 2017 bado watu wetu waliuliwa sana, especially Luo community, Uhuru akikuwa kwa power. In 2022 tukiandamania 2023 tukiandamania cost of living, watu waliuliwa around watu 60 to 70 people, mpaka tukaenda pale maombi, watu waliuliwa wengi sana, unaona. Lakini hiyo yote hiyo documentary haijatoa watu wetu ambao waliuliwa wakati wa maandamano ya 207 haikutolewa kwa documentary. Wale walikuwa wanachinjwa, wengine walikuwa wanatayarishwa pale Naivasha, Nakuru, haijatolewa, hawakuwahi tolewa. Tukikuwa kwa maandamano ya cost of living na mambo ya Cherera, ile watu wa 70 people ambao waliuliwa, wale hawakukuwa binadamu, kwa sababu majority walikuwa Wajaluo, Kisii, Luhya. Hiyo haijatolewa kabisa. Hiyo BBC ambayo imekuja juzi, hiyo haiwezi shika. Lakini juu watu walikufa Githurai, hiyo BBC imekuja lazima icapture. Lakini wale walikuwa wanatolewa Kondele, Migori, wapi, watu walikuwa wanatolewa Kisumu, mtu amelala kwa nyumba anatolewa na anapigwa risasi, wengine mabibi zao walikuwa wanarepiwa kwa macho yao na maaskari. Hiyo BBC haitoi, haiwezi ongelelea kwa sababu walikuwa nguruwe ama walikuwa ng'ombe. So kama tunataka kuheal country, hizo ma BBC zenyu lazima ikuwe BBC ya ukweli. Kwa sababu first wangeanza na maandamano na cost of living. Walisema wangeanza ya kwamba kura ya 2022 ilienda namna gani. After that watu ngapi tukianza maandamano, wakina nani walianza maandamano phase ya kwanza ambayo ilikuwa inaleadiwa na baba yetu Raila Amolo Odinga. Then ikatoka, then phase ikakuja ya Gen Z, then ikakuja, wakakuja tena. Ukitaka kujua iko na ukora, wale wanaojiwa ni mavibaraka wao, ndio inaonekana ilikuwa face ya hiyo maandamano ya Gen Z. Wataki tu kuweka Boniface Mwangi juu, wakatumia Nifa Mkikuyu, wakatumia Boniface Mwangi Mkikuyu, alafu wanatumia ule kijana wa content creator, kijana fulani hapo ndo wanaweka. Wale walikuwa na participate wakina Lowell, kijana mwingine kutoka Dandora huko anaitwa Lowell, anakuanga wa human rights, hawajakuwa featured kwa hiyo video. So ni BBC aina gani hii? Ni BBC aina gani hii? Eh? Ni BBC aina gani? Lazima tukuwe na ukweli. Tukitaka BBC ikitaka kusaidia Kenya, waanze mahali blunder ya Kenya ilitokea na wale wamekuanga wakifanya blunder katika nchi hii. Unaona?
So watu, mimi lazima tukwele ya kwamba ni uchungu vijana waliuliwa, lakini watu gapi pia wameuliwa sana, na kwa sababu gani? Wakipigania nini? Raila Odinga wafuasi wake wameuliwa wangapi? Alafu sasa hivi mmetushindia eti phase 1 ya BBC, phase 2 ya BBC, ndio mpake Ruto rangi na museme ya kwamba oh, eti after hiyo eti mnapiga ya kwamba eti Raila Odinga aliwasaliti, pandi Ruto ni muuaji. My friend, hiyo haiwezi work. Inaweza work kwa Kenya wengine, lakini si hii generation yetu. Tunaangalia vitu na umbali na tuna analyze. Hata Sifuna ambayo alitoka nje akisema msiue, hajakuwa featured kwa hiyo video. Ule mama wa MP kutoka si ilikuwa Ukambani ama akisema "Don't kill our children", hawajakuwa featured kwa hiyo video. Hiyo video iko kwa feature, iko watu ambayo inaonekana ya kwamba wanafaa wainuliwe politically, waonewe sympathy, waonewe huruma ya kwamba hao ndio wako na art ya Kenyans. My friend, si mtafute tu wajinga mahali mpime akili yao. Si mtafute tu wajinga mahali na wale wamefund kitu na wamepeana pesa ya kwamba wakuje na hiyo puzi hapa Kenya. Hii Kenya kama mutatafuta solution ya kuhandle hii ujinga ambayo ilianza since independent, bado watu watakuja tu kutandikana vibaya. In fact, sahii bado wakina Raila Odinga bado wako hai, ndio maana vitu zinaniniwa ina nini. Mkitaka kusaidia hii Kenya, muende mutibu hii kidonda kama ijaoza zaidi, lakini mkikuja na dawa tu ya juu mnaweka juu, mnajisumbua na hiyo ma BBC, mnajisumbua na watu sio puzi. Hii ni kitu imekuwa funded na hiyo kikundi inaitwa Mount Kenya sijui what, kukuja kuonea wengine huruma for 2027 election. My friend, sisi hatutapiga kura ya sympathy. Hizo sympathy mpeleke tu huko. Wakenya hawezi piga kura ya sympathy. Sympathy ndio imeleta hii shida yote. Sympathy na huruma ndio imeleta sisi kwa hii shimo. Unaona, mnataka kutukujia tena na mnafikiri watu wote wanabebanga na emotion. Mnafikirianga watu wote wanapiga kura na emotions. Wajaluo wapigangi kura na emotions, Waluhya wapigangi kura na emotions, Wakisii wapigangi kura na emotions, Wakamba wapigangi kura na emotion, Coast wapigangi kura na emotion, Kalenjin wapigangi kura na emotion. Emotion mnajua mali piga kura inapigwa na emotion kutoka wapi? Hapa Mount Kenya. Ndio watu wanapiga kura na emotion. Chukueni hiyo ma BBC yenyu muengine nini? Wale walikuwa nakufa wakina Baby Pendo si watu, wakina Matiang'i ambao sasa hii wako eti wanapaka kupanga watu, si ndio waliuawa mpaka watoto wadogo sana. Wangapi walikuwa wanapelekwa River Yala wakati hiyo? Hiyo wakati BBC ikukuwa kutoa vile watu wetu wamepelekwa River Yala, haikukuwa hiyo BBC. My friend, wafuasi wa Raila na especially Luo community wamekufa wangapi? BBC haikukuwa, ama hao walikuwa ni nguruwe. Wacheni kupima watu bangi, tafuteni watu wengine umpime bangi, lakini sio sisi. Mambo ingine saa hii nilikuwa vijana walikuwa nasema oh, ni wakati wa Gen Z, Gen Z wataleta mabadiliko, Gen Z wameamua watapeleka wazee home. Wazee wangani watapelekwa home? Na jana meeting ilikuwa jana, hata Morara ambaye alikimbia kawa join hawakukuwa kwa hiyo mamkutano. Sasa hii ni Eugene Wamalwa ndio Gen Z, Martha Karua ndio Gen Z, Matiang'i ndio Gen Z, nani akina nani Natembeya ndio Gen Z. My friend, eh? Mtumie jina ya Gen Z kuweka watu wamekuwa DO, wamekuwa Minister of Justice, wamekuwa na wakuweka sheria kuhusu mambo ya uwaji vizuri, akina Martha Karua. Wakati Martha Karua alikuwa Minister of Justice, ndio watu waliuliwa wakati wa Kibaki deadly. Hawakutengeneza hiyo nini ikuwe vizuri. Wakina Matiang'i hao ndio walikuwa wanapeleka watu nini, leo wao ndio wanakutana, hao ndio Gen Z, hao ndio presidential candidate wa Gen Z. My friend, youths lazima, na that's why nasema mimi najua mtu ako na art ya Kenyans, ule mtu ako na roho ya Kenyans na anaweza okoa Kenyans ni Raila Odinga. Unaona, yeye ndiye amekuanga akisimama na mambo ya Kenyans, si hiyo puzi hii, si hawa wakora walimit jana, unaona. Na kwa hiyo kikundi yote mimi tunatambua hapo ni Kalonzo Musyoka peke yake. Hawa watu wengine ni wakora, ni wanakuja kunyemelea, ni opportunist wakina Eugene. Kama ni watu genuine, Gen Z wale waliandamana wako wapi? Kwa nini hawakuwa kwa hiyo mkutano pia wagaiwe power? Wale wamekuwa kwa power ndio limit jana, alafu wanasema pande hii Raila ni mbaya, alafu wanatukujianga. Sifuna akisema kitu wanasupport Sifuna, amesema akili ya Raila. Mtu mwingine ambaye ako ODM akisema kitu akina Caleb Amisi wanasema eti hiyo ni akili ya hiyo ndio roho ya Raila.
Lakini Raila Odinga akisema kitu wanasema, "Oh, we ni traitor, we tukuamini," lakini wameamini mamalaika wake. Ujinga si ujinga, kutupima ama si kutupima, my friend. Tafuteni wajinga mahali mchezee akili. Tafuteni wajinga mahali, unaona. Na mimi nataka niwaambie, mpende msipende, mukitaka kutoa Ruto na one term, ni mtu mmoja tu, Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, endeni muangalie history. Luos wakati waliungana na Kikuyu ndio Kibaki tosha, nani akakuwa president? Kibaki akaumu Uhuru na mambo ya KANU. Kalenjin wakiungana na Kikuyu, hapo ndo Uhuru Kenyatta alikuja akakuwa president na akarudia, na bado mkakuja mkachorea Ruto through Kikuyu na Kalenjin, Ruto akaingia. Luo wakiungana na Kalenjin, hiyo automatically hata mkipiga kura mulale hapo kwa debe, Ruto anatangazwa. Luo wakiungana na Kikuyu, hiyo candidate yao hata ikuwe ni nani atakuwa president, kwa sababu huwezi rig Kikuyu na Luo wakiungana pamoja. Jua watakuwa na pesa nao wana apply ujinga. Unaona, supporters wa Odinga wata apply ujinga, so hakuna mtoto anaweza rig Kikuyu Luo wakiungana ama Luo versus Kalenjin wakiungana. Unaona, so pigeni hesabu, msidanganywe eti yo mnataka emotion na nini. Nataka kuambia ya kwamba mtu anaweza okoa nchi ambayo tumebaki nayo kama mnataka nchi iokolewe ni Raila Amolo Odinga. Huyo peke yake ndio bado anaweza okoa hii nchi, na kama si yeye, then Gachagua abebe delegation waende waongee na Mungu, Mungu akubali kuwapea kijana yake mwanao mpendwa Yesu Kristo akuja asimame 2027. Huyo ndio tena anaweza shinda, kwa sababu yeye pia kuna wafuasi wengi. Unaona, kama muwezi pata kijana ya Mungu Yesu Kristo akuja asimame, eti hao wengine walikuwa wamekaa wakina Matiang'i na wamefanya dhambi mingi, eti wao ndio Gen Z, then iko Gen Z, Gen Z wata split vibaya. Usidanganywe, semeni Gen Z ya Gachagua hiyo inatoka Central. Msihesabu kila kijana hapo eti Gen Z wakuja wa support wakina Martha Karua, akina Eugene Wamalwa, wamekuwa kwa power since hiyo miaka yote wakishinda kwa power. Sasa nani mnataka kudanganya hapo ni kijana? Mnasema Raila Odinga ni mbaya, nao kikundi yote wamekuwa kwa power miaka yote. Wamefanyia Kenyans nini? Hizi maovu ikianza, si walikuwa kwa government? Wakina Eugene watu wakiuliwa, Wajaluo wakipelekwa Yala, si walikuwa kwa government? My friend, we are not stupid na Kenyans hawezi kuwa stupid na tutakuwa stupid. Unaona, mimi nimewapea advice ya bure. Raila Odinga ndiye anaweza okoa kama ni kuokoa, na hiyo ndio golden chance ambayo mmebaki nayo. Hizo mahoteli mnaenda na kina Gachagua kununua chai na njugu, kukaa mnaenda seminar retreat nini, hii hakuna seminar retreat, yeah. Na mkifikiri ni mchezo, Ruto atakula 10 mkifikiri ni nini? Unaona, nimeona kina Salasya sasa tangazo wanataka presidency. Mkitaka kujua game imeanza, mtakuwa split ile mnoma. Unaona, so mimi siwezi wadanganya, mimi naamini tu Raila Amolo Odinga mukitaka kuokoa nchi, or else kuna kitu. Na kama ni BBC ukweli, anzeni mali shida ilitokea, si kutuguzia shida juu juu, eti watu waliuliwa Githurai na nini, eti watoto. Kwani wakina Bibi Penda huko kuwa watu? Wacheni upuzi na ujinga na umalaya na umatako hiyo.